Miongoni mwa historia za kusisimua zinazopatikana katika bara la Afrika basi ni ya jeshi hatari lililokuwa likiundwa na wanawake mnamo karne ya 17 hadi mwishoni mwa karne ya 19 ambalo lilijulikana kama Agoje, ambao walipatikana katika ngome ya Dahomey ambapo hivi sasa ni taifa la Benini. Kwa kawaida imezoeleka kuwa asilimia kubwa ya jeshi huundwa na wanaume, ila hapa ilikuwa tofauti mara baada ya kuwa ngome hiyo imepoteza idadi kubwa ya wanaume kwenye vita mbalimbali walizopigana, na ndipo ilipokuja wazo la kuanzisha jeshi la wanawake. Wanajeshi hao walikuwa wakipatiwa mazoezi makali kiasi kwamba iliwafanya kutohisi maumivu kwa urahisi wawapo vitani. Wakati wote walipokuwa na jeshi hilo hawakuruhusiwa kuolewa wala kuwa na watoto. Waliandikishwa kwa hiari na wengine waliandikishwa kutoka kwa mateka wa kivita, na baadhi yao walikuwa wakipelekwa na wazazi wao kwa kutoridhishwa na tabia zao. Jeshi hili lilipigana zaidi kutetea taifa lake dhidi ya biashara ya utumwa wakati ule, na walipendelea zaidi biashara ya mawese. Uwepo wa jeshi hili kuliifanya ngome ya Dahomey kuwa ya kipekee wakati ule, kwani jeshi lake lilikuwa la kustaajabisha ambalo lilifanya kazi kubwa dhidi ya majeshi ya wanaume wa ngome mbalimbali walizokuwa wakipigana nazo na hata wale waliokuwa nao jeshi moja. Baadhi yao walikuwa na vyeo vya juu zaidi kwenye baraza la mfalme. Kama wahenga walivyotangulia kusema, wa vidhuri havidumu. Basi mwisho wa jeshi hili ulikuwa ni mwaka 1894 mara baada ya kuwa ngome ya Dahomey imechukuliwa na taifa la Ufaransa. Wakati ule walisambaratishwa na wengi wao waliolewa na wengine walibaki waseja. Baadhi ya waandishi na waongozaji filamu wanavutiwa na historia hii hadi kupelekea kuandaliwa kwa sinema inayojulikana kama The Woman King iliyoandaliwa na kampuni ya Sony ya mwaka 2022. Filamu hii inajaribu kuelezea kuhusu jeshi hili hatari. Dada yangu wa karne ya 21, basi historia hii ikutie nguvu na ujasiri na hata uache kuogopa wadudu wadogo wadogo. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni Malcolm Mfaume.